Anyway, samahani kwa kuchelewesha analysis. Kuna mvua moja ya hatari sana kiasi cha kwamba ukizembea radi zikikuchapa kinakuramba. Tusonge mbele. Maskini ya Mungu, kesi ya Loveness na Mama Kendi ilikuwa imekufa ila inaenda kufufuka upya. Mwanzo aliambiwa kuhusu kufua nguo za Kelvin, lakini likasoviwa na Kelvin mwenyewe baada ya kumwambia mama yake kuwa nguo hizi hazipaswi kufuliwa na mfanyakazi Loveness, bali anayepaswa kuzifua ni mke wangu Christina. Then this time Mama Kendi anamwona Loveness akiwa na mwanaye wa kiume wanapeana maji na dawa. Kitaeleweka kweli hapo? Sidhani. Hapo kuna ugomvi mzito ambao utazua mjadala mpana kwenye next episode, pamoja na manyanyaso mazito kwa upande wa Loveness, na huenda asipone kwa kukosa huduma, maana mtetezi wake Kelvin atagubikwa na hasira za maamuzi ya mama yake. Japo katika hili kuna mambo mawili ndani yake, na mojawapo ni kwamba huenda Loveness akakimbia makazi baada ya mateso makali ambayo atakuwa akiyapata kuanzia sasa. Then jambo la pili nitakujuza hapo mbele, ila naomba nikukumbushe mambo yafuatayo, ni muhimu sana. Moja, mwishoni mwa analysis ya episode iliyopita, kama sikosei, kama sio katikati hivi basi ni mwishoni, nilikujuza kuhusu mfanyakazi wa Kelvin kuhusika na njama za upekuzi kwa mambo mawili. Moja, tulimshuku anaweza kuwa alikuwa anahusika kutoa funguo na kupanga njama za utapeli au upekuzi mle ndani, na pili nikasema huenda hahusiki na Tina ndiye aliyekuwa anahusika. Sasa kitambulisho hiki nadhani ni cha yule Kisinja, jambazi ndevu mchongoko, ndiyo yule ambaye aliongeza kiza pale ofisini kipindi anafanya upekuzi wa nyaraka. So ni mweusi mno jamani. Tukija kwenye jambo la pili, nilikujuza kuwa lazima Tina atafanya mpango walau ajifanye hajui chochote kama hakuona hivi. Ni sahihi, mambo yamekuwa hivyo, but siku za mwizi ni 40. John anakaa ndani ya hoteli moja na mchepuko wake Dennis, ni patamu hapo. Hey. Sawa, Tina akasema atajitahidi akae makini na kujilinda ipasavyo, ila bado ngoma ni ngumu, lazima Tina atabolonga tu then kitamramba. Haya, back to the movie, ni kunoa bongo kwa kina. Kwanza nina mashaka na usalama wa Loveness, huenda akapitia mateso makali zaidi ya haya ya kumwagiwa maji na kupewa baadhi ya maneno ya vitisho. Punde Kelvin akimjuza mama kuwa Loveness anaumwa, nimemletea dawa, na mama akajifanya ameelewa. Kisha Kelvin akiondoka kwa spidi ya kimbunga kwenda kazini. Muda huo sasa utatumika kuanza kwa mateso kwa upande wa Loveness kutoka kwa mama Kendi, na kesi itafika mpaka kwa Tina, na yeye huenda akachochea mengine, kesi ikawa pana zaidi. Pili, huenda mama Kendi akamwelewa Kelvin katika swala la huduma ya kwanza kwa mgonjwa, ila asilimia ndogo sana tuzipe kwenye hili jambo. Huyu mama Kendi ni shetani bora hata ya Christina. Yaani kuna wasaa na waza sijui inakuwaje. Nitakujuza mwishoni utaelewa. Tukija huku kwa mfanyakazi wa ofisini, huenda hali yake ikawa matatani hapo baadaye, kwani anapaswa kuwa makini sana punde Kisinja akija kugundua kuwa aliyevujisha siri na kukamata ushahidi wa kitambulisho ni mfanyakazi. Unadhani ataacha usalama huyu mfanyakazi? Sina hakika. Lazima Dennis, Kisinja na Tina watashirikiana ili kuweza kumtokomeza huyu mfanyakazi, but huenda akawa salama, whatever. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Film, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuende kazi. Ninapata mashaka sana na akili za Mama Kendi, huenda na yeye anasimama upande wa mkwe Tina kumdekeza katika majukumu ya mpasayo. Sasa sijui inakuwaje, yaani Loveness afue boxer za Kelvin au ndio? Anyway, hii ni ishara nzuri kwamba Tina ameanza kuonesha vimbwanga ili apewe talaka na hatimaye aachane na Kelvin ili kazi ya utapeli iende sawa. Je, itawezekana? Na vipi kama Tina asipopewa mimba na Dennis itakuwaje? And nafikiri kwenye analytical review iliyopita nilichanganya kidogo jina, badala ya kumtaja Dennis kuhusika na kuivunja amri ya sita mwezi mzima na Tina nikamtaja John. So ulimi hauna mfupa, but Sisi ambacho tunakitaka ni Kelvin kumwoa Loveness, mengine tupia kule. Sijapenda kuona Loveness anateswa hivi na amekuwa mbishi sana. Sijui anataka kuonesha ubabe kwa Kelvin au inakuwaje. Huo nao ni mtihani mzito, ila nilichogundua kuwa Kelvin ana mapenzi ya dhati kwa Loveness na Loveness analijua hilo, ila basi tu mambo hayaeleweki. Alafu nikujuze mambo mawili. Moja, kwenye maisha ukimpata mwanaume kama Kelvin, yani mwenye tabia kama za Kelvin, mvumilivu, anapitia mambo fulani hivi na upendo wa dhati, hebu jaribu kuwa naye kwa sababu huenda Mungu akakupatia na maisha yakaenda. Jambo la pili, wafanyakazi wa ndani kuna namna tunawakosea sana katika kuwapa kazi. Kweli wakufua boxer za Kelvin Loveness hivi nakuja kweli? Sina hakika. Nadhani hili ni funzo kubwa sana ambalo hata kama wewe ni mfanyakazi unanisikiliza, Timothy hapa naongea, jifunze na uone unaelewa, kwa sababu baadaye unaweza kuja kuwa baba au mama ukaona haya mambo jinsi yanavyokuwa. Haya, hizi video za Tina alizorekodi tunapaswa kuwa nazo makini, kwani huenda zikaja kuzua balaa zito huko mbele au zisitoe majibu stahiki kikamramba mwenyewe Tina na video zake. Nimejipa maswali kadhaa. Ni nani ambaye alikuwa anampigia simu Tina kipindi wapo na Kelvin kwenye gari kama sio Kisinja? Na Kelvin hajaonesha kustuka kitu. Je, amehisi au inakuwaje? Anyway, mengi yanakuja katika style ya kipekee sana. Nikuache na swali, Mama Kendi atamuelewa Kelvin kweli juu ya huduma ya kwanza kwa Loveness, I mean? Na unamshauri nini Loveness, aondoke au abaki hapo nyumbani? Drop comment yako, mimi nipo hapa kuipokea na kuweza kujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haieleweki, basi nitaifuta mara moja, kwa sababu hata familia itashindwa kujua ni kipi ambacho nimekiandika, isome, kujibu, ilike maybe hivyo, kwa sababu maadili yetu yapo smart sana kama Kibox Media. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.